God created some things
Mungu aliumba vitu fulani
to be there.
viwepo.
So the creation
Kwa hiyo uumbaji uweze kutumia hicho
can use that to make their living
kusababisha kuishi kwao kulete maana.
to be meaningful. Last week, I was watching the bird,
Wiki iliyopita nilikuwa ninaangalia
ndege, creating the shelter,
ndege akitengeneza kiota chake,
using very skill,
akitumia ujuzi wa ajabu sana.
creating things, eh?
Anashona shona na utengeneza kile kiota na anakifanya kinakuwa kiota kizuri.
And make it something. The mind of the bird.
Akili ya ndege,
And you are more than the bird.
na wewe ni zaidi ya ndege na hujafanya chochote.
And you have done nothing. But the bird did something
Lakini ndege amefanya kitu
for themselves.
kwa ajili yake.
You don't have even a house.
Wewe huna hata nyumba ya kulala.
So sometimes I look, I say, what is going on?
Wakati mwingine ninatazama na kusema, ni nini kinaendelea?
Hello? It means that the bird knows their God.
Maana yake ni kwamba ndege wanamjua Mungu wao.
Mbona hujashangilia?
Why haven't you celebrated?
Unachukia wewe ndege kujua Mungu wake?
You hate that a bird knows its God?
So here
Hapa
I walk,
ninatembea, ninawaza
I think, what is going on to this human being?
ni nini kinaendelea na hao wanadamu?
If the bird can do that,
Ikiwa ndege anaweza kufanya hicho,
and I saw the insect
nikawaona wadudu
gathering food
wanakusanya vyakula
and keep it
na wanaenda kuhifadhi kwa ajili ya kipindi cha njaa,
for the time of famine. And the people, they swallow everything.
na wanadamu wanameza kila kitu.
I think,
Nikaanza kuwaza,
what is the problem here?
tatizo ni nini hapa?
If the bird can gather
Ikiwa ndege anaweza akakusanya
their future,
kwa ajili ya ubadaye wake,
and what about people
vipi kuhusu wanadamu?
living without a future?
Wanaishi pasipokuwa na ubadaye.
What is going on?
Nini kinaendelea?
It means the way life goes on,
Maana yake ni kwamba kwa namna maisha yanavyoendelea,
people forgetting their creator
watu wanamsahau muumbaji wao
more than insect.
zaidi kumliko ambavyo mdudu anavyomkumbuka muumbaji wake.
Hii ni Efatha TV.